Swale Mdoe.
Marhaba mtazamaji popote pale ulipo usiku huu wa leo, siku hii ambayo ni siku kuu ya mashujaa. Hata wewe pia ni shujaa kwa kujiunga nami kwa usiku huu wa leo. Lakini kwanza tupate yaliyomo.
I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya.
Marehemu Raila Odinga atuzwa hadhi ya juu ya shujaa kwenye maadhimisho ya mwaka huu ya mashujaa. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta azuru kaburi la Raila huko Bondo siku moja baada ya mazishi yake. Zaidi ya Wakenya 180 watuzwa kama mashujaa, akiwemo Mwanahamisi Hamadi kwenye maadhimisho ya mwaka huu.
Tuseme tangu tupate uhuru hatujafikiwa mambo ya stima.
Na kinaya cha umeme huko Kitui, huku serikali ikiahidi familia zaidi kupata umeme kufikia Februari mwakani. Na karibu mtazamaji popote pale ulipo. Mkalimani kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege. Hayati Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga ametuzwa hadhi ya juu zaidi kwenye sherehe za mwaka huu za mashujaa. Rais William Ruto akimpa hadhi ya juu zaidi ya Golden Heart kwa mchango wake kwa Kenya. Ruto aliongoza sherehe za mashujaa kwa kukumbuka mchango wa Raila kwa taifa.
Kumbukizi za Raila Odinga ziliendelea saa chache baada ya kuzikwa kwake nyumbani kwao Bondo, kaunti ya Siaya. Mara hii akituzwa bila kuwepo katika uwanja wa Ithookwe, kaunti ya Kitui, ambako sherehe za mwaka huu za mashujaa ziliandaliwa. Wasifu wa hayati Raila Odinga sasa ukiombolezewa kupitia nyimbo, densi na hata sanaa. Japo sikukuu ya mashujaa mwaka huu ililengwa kuangaziwa pakubwa kauli mbiu ya kawi endelevu, yote haya yalibadilika kiasi kutokana na kifo cha Raila Odinga wiki jana.
Yesterday, we bid farewell to one of our country's most consequential and impactful sons, a towering statesman, a resolute patriot, and a quintessential hero, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister. This is the man, the legend, and the Pan-Africanist to whom we dedicate this Mashujaa Day.
Maombolezi yakiendelezwa kwenye hafla hii kutoka kwa viongozi wa hapa nchini na hata kutoka mataifa mengine ya Afrika.
Take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr. Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya.
Na hata kwenye kifo chake, sifa ziliendelea kutiririka kwa kiongozi aliyeonyesha umaarufu mkubwa hata kwenye mazishi yake.
Our former Prime Minister was a foremost preacher of national unity. He tirelessly reminded leaders and citizens alike that our overarching identity is not defined by tribe, region, or creed, but by the sacred bond of being Kenyan. He often urged us to think Kenya first.
I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a storm, but I am.
Muda ambao ulivutia pakubwa umati uliojaa kwenye uwanja wa Ithookwe ni sauti ya Raila iliyojitokeza kwenye runinga kubwa uwanjani ikicheza mziki aliyouenzi. Raila alikumbukwa kwa mchango wake kukuza demokrasia na uhuru. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen. And as a period for mourning the late Raila.
Bendera leo zilipeperushwa nusu mlingoti kwenye sherehe za mashujaa kaunti mbalimbali, ambapo kauli mbiu ilikuwa kwa Wakenya kuiga aliyoacha hayati Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga. Vilevile magavana wa chama cha ODM walichukua fursa hiyo kutilia mkazo azma ya chama kuunda serikali ijayo.
Kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Maadhimisho ya siku ya Mashujaa hii leo yalisheheni sifa za aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga, huku bendera zikipepea nusu mlingoti kwa heshima yake. Magavana walioongoza sherehe hizo katika kaunti zao walimpongeza Odinga kwa jitihada zake za kuleta uwiano.
Kalonzo alira babata baratire.
Ila siasa za mwaka 2027 pia zilitajwa, huku naibu wa kinara wa chama cha ODM Simba Arati akimtaka Rais William Ruto kubugia tunda la chungwa katika azma yake ya kupata muhula wa pili.
You are a member of ODM. How I wish when you're going to sit down that you come back to your former party, ODM. If you came back to ODM, definitely we'll have you as our flag bearer.
Kifo cha Raila Amolo Odinga kimeunganisha Wakenya wote. Kifo cha Raila Amolo Odinga kimetuonyesha kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, uwe kiongozi ambayo unapinga mambo ya ukabila.
Iko watu wametudharau nchi, wanajua sisi kwanza hatupigi kura, ya pili haturejesti. Na mimi najua hapa pahali tuko, pahali Unyalego kwamba ametuacha, mimi najua tutakuwa na sauti kamili.
Aidha, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya aliwasuta baadhi ya wanachama wa ODM akiwalaumu kwa kutia shubiri kwa juhudi za hayati Odinga kulainisha chama hicho.
We cannot speak from both sides of our mouths. We cannot. Huwezi kusifu Raila ni mzuri na ile madili alikuwa anasimamia mnaanza kuikandamiza hata kabla hajazikwa. Itakuwaje? Sasa wengine wanaanza kudanganya jana kwa matanga, ati Raila aliwaambia akikufa ati wabaki kwa serikali ya broad base. Aliwaambia wapi? You are lying.
Huko Garissa, kamishna wa kaunti hiyo Ramadhan Mwabudo alitahadharisha magenge ya wahalifu, huku mwenzake wa Narok akitoa onyo dhidi ya utovu wa nidhamu katika mitihani ya kitaifa. Katika kaunti ya Machakos, viongozi walisusia sherehe hizo, huku naibu wa gavana wa kaunti ya Kericho akimrushia vijembe gavana Eric Mutai kwa madai ya utepetevu.
Pesa yetu milioni kadhaa zimepotea. Hawa MCA waliuliza, na wakati waliuliza hiyo pesa haijawahi rudi. Hatuwezi tukakubali. Saa hizi wananchi wameuliza, wanataka hospitali, wanataka barabara, wanataka maji. Tukiwa na ufisadi, hiyo vitu mtatoa wapi? Na hiyo ni pesa ya kodi.
Sherehe hizo pia ziliadhimishwa katika kaunti za Nyeri, Nyamira, Kisumu na Mombasa, ambapo Raila Odinga alitunukiwa heshima kubwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta leo amezuru kaburi la marehemu Raila Odinga katika eneo la Kang'o ka Jaramogi siku moja baada ya mazishi yake ya kitaifa yaliyofanyika hapo jana. Uhuru akirejelea kwenye eneo alikozikwa Raila akiwa ameandamana na kakake Raila, Seneta Oburu Oginga na idadi ndogo ya watu. Kwa ishara alionekana akifanya maombi kando ya kaburi hilo. Baadaye aliondoka eneo hilo bila kuzungumza na waandishi wa habari. Zaidi ya Wakenya 180 wametuzwa kama mashujaa kwenye sherehe za mwaka huu. Miongoni mwa waliotuzwa ni wachezaji wa Harambee Stars, wasanii waliotia fora kwa miziki yao pamoja na wajasiriamali. Hapa runinga ya Citizen, mwanahabari mwenza Mwanahamisi Hamadi pia ametuzwa kwa kuangazia masuala ya wanawake kupitia kipindi chake cha Mwanamke Bomba. Wele Lusige anatuarifu zaidi.
Siku ya Mashujaa huadhimishwa kila mwaka kuwatambua waliotoa mchango wao katika ukombozi na maendeleo ya taifa pamoja na wale wanaoendelea kukuza mustakabali wa Kenya ya leo.
Kwenye maadhimisho ya mashujaa mwaka huu yaliyofanyika katika uwanja wa Ithookwe, kaunti ya Kitui, takriban Wakenya 180 wametuzwa na Rais William Ruto kwa huduma zao za kipekee katika vikundi 14 ikiwemo uhuru, ujasiriamali, utamaduni, michezo, haki za binadamu, uhifadhi wa mazingira na amani.
The next award goes to
Mwanahabari wa runinga ya Citizen Mwanahamisi Hamadi ametambuliwa kwa kipindi chake cha Mwanamke Bomba kinachowapa jukwaa wanawake wabunifu, viongozi na wajasiriamali na kwa uadilifu wake katika kuendeleza uwezeshaji wa wanawake nchini.
Kila Jumanne mimi husema leo namvisha taji mtu fulani, leo namvisha taji, lakini leo kwa uwezo wa Mungu kwamba na mimi niko hapa navishwa taji kama mwanamke bomba.
His Excellency Dr. Ambassador
Chini ya kipengee cha sanaa na utamaduni, Kenya imetambua wanamapinduzi waliochangia sanaa na fasihi ya taifa. Profesa Ngugi wa Thiong'o, mwandishi mashuhuri zaidi nchini, ametuzwa baada ya kifo chake kwa mchango mkubwa uliotambulisha fasihi ya Kenya duniani. Wengine waliotambuliwa ni mtayarishaji wa muziki Clement Rapudo almaarufu Clemo, msanii wa rapu Jua Kali na gwiji wa benga Daniel Owino Misiani.
Omar is being honored for his role in the Kenyan football sector and Harambee Stars.
Katika michezo, nahodha wa Harambee Stars Omar Abud Khamis aliongoza timu kufika robo fainali ya CHAN mwaka 2024. Aliongoza wachezaji wanne waliotambuliwa kwa mafanikio yao. Wesley Ogam Rabok aliibuka mfungaji bora wa Kenya, Brian Omondi akituzwa kwa uhodari wake golini, huku Alpha Onyango akipata tuzo kutokana na uwezo wake katikati ya uwanja. Nicodemus Kimathi Musau, meneja na mchambuzi wa data wa timu, ametambuliwa kwa kutumia teknolojia na sayansi ya michezo kuboresha utendaji wa Stars. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir ametambuliwa chini ya kipengee cha uongozi na utawala bora kwa uongozi wake wa mageuzi na uwazi katika utawala wa kaunti.
Your Excellencies,
Lilian Ngala ametuzwa chini ya kipengee cha ukarimu kwa kusaidia wajane, yatima na vijana wasio na ajira ikiwemo kujenga nyumba kwa wajane. Katika kitengo cha haki za binadamu, Harriet Igonga Chigai ametambuliwa kwa juhudi zake katika kusukuma usawa wa kijinsia na mageuzi ya kisheria. Kevin Misido ametambuliwa katika kitengo cha amani kwa kutumia vyombo vya habari kukuza mijadala kuhusu utawala bora, uwajibikaji na maendeleo jumuishi. Tobias Ouma Alando, mkurugenzi mkuu wa shirikisho la watengenezaji bidhaa Kenya KAM, ametambuliwa kwa ubunifu na uongozi wake katika kukuza sekta ya viwanda na ujasiriamali nchini, huku Fatma El Maawi Nei akitambuliwa kwa uongozi wake katika kukuza biashara zenye maadili bila ufisadi.
When you do business ethically, that is when your business grows, and that is when also the country grows, because the country is able to get more taxes from people and businesses that are registered.
Waliotambuliwa mwaka huu walichaguliwa kupitia mchakato wa kitaifa wa uteuzi ulioongozwa na Baraza la Mashujaa wa Taifa kwa ushirikiano na Wizara ya Usalama wa Ndani. Majina yalipendekezwa kutoka serikali za kaunti, mashirika ya umma, asasi za kiraia na wananchi, kila mmoja akikaguliwa kwa misingi ya uadilifu na mchango wake kwa maendeleo, umoja na urithi wa taifa. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, our very own Mwanahamisi Hamadi pia naye ni mojawapo ya wale wa Kenya walioweza kupata tuzo hilo. Kongole. Bila shaka. Kwingineko, tukiendelea na sherehe hizo za mashujaa, ni kwamba Rais Ruto aliahidi chakula cha kutosha nchini, nyongeza ya thamani kwa bidhaa zinazouzwa nje pamoja na muundo mbinu kama mustakabali wa makubaliano yake na hayati Raila Odinga. Rais akihutubia sherehe za mashujaa huko Kitui amesema hii ndiyo njia waliokubaliana kuwa itainua nchi kufikia ngazi ya kwanza duniani.
Mikutano kati ya Rais William Ruto na hayati Raila Odinga unaonekana kama wosia wa Raila kwa nchi, huku Rais William Ruto akifichua mipangilio mitatu kabambe ya kuendesha nchi waliokuwa wameafikiana.
If Kenya is to attain first world status within our lifetime, as it must, we should set for ourselves daring, audacious goals and pursue them with unwavering focus.
Uzalishaji wa chakula kwa wingi ndio kipengee cha kwanza, Rais Ruto akisema kwamba zaidi ya shilingi bilioni 500 zinatumika kila mwaka kununua vyakula kutoka nje.
Tuwache kuagiza vyakula kutoka nje. Inawezekana tuzalishe chakula ya kutosha Kenya.
Tunatumia zaidi ya bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka nje. Ni lazima sasa tuwe na pesa ya kutengeneza dams ama mabwawa ya maji 50, yale yanaitwa mega dams, ndio tuweze kuzalisha chakula kutokana na kunyunyiza maji mashamba yetu.
Kipengee cha pili ni kuongeza dhamani katika bidhaa zinazouzwa nje kwa kufungua viwanda.
We need to generate more energy. We cannot industrialize. We cannot be a manufacturing country if we have only 2,300 megawatts of energy. We need to generate at the minimum 10,000 megawatts so that we can power our industries, we can power our agro-processing and value addition, and create products that we are going to export to the markets that we have already negotiated.
Aidha, Ruto anasema wingi wa viwanda kutahitaji kawi ya kutosha na kwamba serikali itawekeza katika kuzalisha kawi. Hoja ya tatu ni ujenzi wa miundombinu. Rais Ruto akidai kwamba Raila Odinga alimhimiza kuzingatia hilo kwa ukuaji wa uchumi.
The late Raila Odinga told us you cannot be a progressive first world country without first world infrastructure. We need to do more roads. That's why I've said we need to do 10,000 kilometers of tarmac. We need to do more dualing of roads. We need to do our airports. We need to do infrastructure that is going to support the progress and the prosperity of our nation.
Rais akinadi kwamba japo kinaonekana kuwa kibarua kigumu, ana imani yatawezekana.
I am asking political leaders from across Kenya that we hem in together, we rally together and lift this nation. Kenya is ripe for transitioning from a third world country to a first world country because we have what it takes and we have the resources that will lift this country forward.
Rais Ruto pia amesema kuwa amebadilishana mawazo na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na viongozi wengine kuwafikia malengo haya. Uzalishaji wa kawi, ujenzi wa miundombinu pamoja na kilimo cha unyunyuziaji maji ni baadhi ya miradi ambayo Rais William Ruto amesema kuwa ataipa kipaumbele kufuatia mustakabali wake na hayati Raila Odinga. Anadai analenga kuwafikia ndoto yake. Melita Oletenges, Runinga Citizen, katika uwanja wa Ithookwe, kaunti ya Kitui.
Studioni mimi nitapata fursa ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Karibu tena mtazamaji. Rais Ruto alitumia sikukuu ya Mashujaa kutoa ahadi za kumaliza miradi ya maendeleo maeneo ya Ukambani, akiahidi ujenzi wa barabara, mabwawa na kuimarisha kilimo. Akiwahutubia maelfu ya wakazi wa Ukambani, Rais aliwakosoa wanasiasa wa upinzani kwa kukosa mpango wa kuendeleza siasa zisizo na maendeleo.
Kwa maelfu ya wakazi wa Kitui na maeneo mengine ya Ukambani waliofika kwa sherehe za Mashujaa, siku hii ilikuwa ya kipekee kupata kumsikiza Rais William Ruto ambaye kwa mara mbili sasa amesitisha safari yake Ukambani. Ziara yake ya wiki jana ilikatizwa kufuatia kifo cha Raila Odinga.
Nilikuwa nimepanga safari ya siku 5 hapa Kitui na pia katika sehemu zingine za Ukambani, lakini kwa sababu ya msiba tuliopata, hiyo ziara yangu sasa nitaipeleka mbele kidogo. Wiki 2 zijazo mimi nitakuwa hapa.
Rais Ruto akisema ziara yake ni kuhakikisha eneo hilo linapiga hatua kama maeneo mengine nchini kwa kuendeleza miradi iliyokwama.
Mlituuliza tujenge barabara kutoka Kibwezi na mlisema hiyo barabara iende mpaka ishikane kule Mwingi. Hiyo barabara tulijenga ikakuja ikakwama mahali fulani pale. Sasa mimi nataka niwatangazie mahali hiyo barabara ilikwama. Sasa nimetafuta pesa ya kuikwamua, kujenga ifike Migwani mpaka ifike Mbondoni, iungane na barabara ya kwenda Garissa.
Sio barabara tu, rais anasema matatizo ya ukosefu wa maji Ukambani yatafika kikomo chini ya uongozi wake.
Tumepata pesa bilioni 9 ya kukamilisha hiyo damu ya Thwake. By April, May next year, that dam will be complete na itasaidia watu wa Kitui, watu wa Makueni na watu wa Machakos. Hii Umaa Dam ilianzishwa miaka 15 iliyopita. Sasa hii ni aibu kidogo. Hii dam jameni, mimi nataka tumalize hii dam by next year, hata kama haijafika mwezi wa 4 tumalize hiyo dam.
Akiwa ngome ya siasa ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Rais Ruto alitumia fursa hiyo kumpiga vijembe.
Maneno ya zamani ya kusema sijui bomwe, sijui betwe, Ukambani ikabaki nyuma, haitatendeka tena. Nasikia hata kuna wengine wanajaribu kueneza siasa ndogo ati maskini jeuri. Iko maskini jeuri ya kufanya nini?
Ujenzi wa viwanja ukitarajiwa kuendelea Machakos na Makueni ili kukuza talanta za vijana na kuwawezesha kupata mapato.
Tumewapatia budget ya shilingi bilioni 15 ya Kitui. Tayari tuko na projects ya shilingi bilioni 7. Tuko na soko, mmesikia governor akisema soko kubwa ya Kitui Town. Hiyo soko kubwa ya Kitui Town sasa tutaichukua kutoka county, tutaimaliza na tutaikamilisha.
Kwa ahadi hizo, Rais Ruto amewarai wakazi kuunga mkono uongozi wake, akiahidi kutimiza yote aliyoahidi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Tukisalia katika sherehe hizo za mashujaa ni kwamba licha ya kaunti ya Kitui kufikia asilimia 34 ya maeneo yenye umeme, bado kuna baadhi ya vijiji ambavyo vimesalia gizani kwa kukosa umeme.
Mlima Nzambani unakukaribisha rasmi katika kaunti ya Kitui. Lakini wakati huu tunafululiza maeneo ya Kitui Mashariki katika soko la Imumba. Biashara zinaendelea kama kawaida. Ni soko ambalo linaendelea kukua, na kwa sababu ya joto jingi eneo hili wengi wanajenga vibanda vya makuti. Wafanyabiashara wanaelezea changamoto wanazozipitia kutokana na ukosefu wa umeme.
Tuseme tangu tupate uhuru hatujafikiwa mambo ya stima. Ile mwangaza wa jua ndio nafanya simu zetu tunaweka moto, na kama hakuna then unashinda ukiwa mteja.
Wakati mwingine kupata matibabu inakuwa ni shida kutokana na ukosefu wa mawasiliano.
Mambo ya ujauzito, anataka kujifungua, then inakuwa ni challenge because utapigiwa simu hata ukiwa uko wapi, utapigiwa simu upatikane, na kama utapatikana then simu yako inaweza kuwa haina moto.
Mita chache kutoka soko hili ni boma la Paul Komu. Tumefika kwake saa za jioni. Wanawafungia mifugo katika zizi. Kisha anasaidia watoto wake kufanya kazi ya ziada waliopewa shuleni. Shida ni kulipia taa za sola kupata mwangaza.
Kama siku 15 tu ndio tumelipia. Siku hiyo siku nyingine 15 ndio mwezi ishe, tunakaa kwa giza tu, kuna kitu chenye tunafanya.
Katika soko jingine la Nditime, kaunti hii ya Kitui, hapo wamepata stima miaka 3 iliyopita. Maisha yao yamebadilika pakubwa.
Stima tumepata kama baada ya miaka 3 na imetusaidia sana kwa biashara, kwa kazi na kwa mwangaza.
Waziri wa Kawi kaunti ya Kitui Richard Mwendandu anasema wanashirikiana na shirika la kusambaza umeme kufikia watu wengi.
According to the Kenya Power accessibility to Kenya is in Kitui is about that 4%. And we would want to see power connections to villages, families, and so on increase to over 60%.
Licha ya eneo hili la Kitui kuwa pana, serikali ya Kitui inapanua utumiaji wa sola.
That is one aspect we have really embraced and we are promoting. And as when you travel through the county, you can see solar for lighting, for security. Solar, we are solarizing our boreholes so that we reduce the cost of pumping water.
Susan Ndunda, Runinga ya Citizen.
Kando na hayo ni kwamba maofisa wa polisi katika kituo cha Kabete hapa Nairobi wameanzisha uchunguzi kuwasaka wahalifu waliovamia shule ya upili ya Kabete na kuharibu mali katika sehemu hiyo pamoja na kuwaua walinzi wawili. Washukiwa hao walionaswa kwenye kanda za CCTV wanadaiwa kuwa wanafunzi wa kidato cha nne katika shule hiyo ambao walikuwa wamefukuzwa shuleni humo kwa muda.
Matukio katika shule ya upili ya Kabete yaligeuka ghafla Ijumaa pindi tu wanafunzi wa kidato cha nne walipomaliza hafla ya kujiandaa kwa mtihani wa kitaifa. Usiku watu wasiojulikana walivamia shule hiyo. Katika tukio hilo, walinzi wa shule walivamiwa na kuuawa. Washukiwa walielekeza hasira yao kwenye chumba cha walimu na maabara ya kompyuta ambapo waliendeleza uhalifu zaidi. Mlinzi kutoka shule jirani alisikia kuhusu vurugu hiyo na kuwajulisha wasimamizi wa shule akiwemo mwalimu mkuu.
So when I arrived in the compound, one soldier was dead, but one was still breathing. And when they were trying to rush this one to hospital, he also died on the way.
Mwalimu mkuu anasema alipofika shuleni alikuta mlinzi mmoja tayari ameuawa.
But here they got in through here and got out the same place.
Mwalimu mkuu anashuku waliofanya uhalifu huo walikuwa watu ambao wanaielewa shule hiyo vyema. Kwenye maabara ya kompyuta wahalifu pia waliiba kompyuta kadhaa.
They took 10 laptops and then some keyboards of the desktops. But in the process of trying to run away, these keyboards dropped. Again, when they were doing all this, they broke all the CCTVs along the corridors, which they also put in the carton. They were trying to disappear with them. These CCTVs also dropped.
Miongoni mwa waliouawa ni Kenneth Wanjala, nduguye mkubwa wa Dickson Omolo.
Habari zilitufikia. Kwanza mimi nilipata hizo habari kwa mshtuko sana. Naomba tu haki itendeke kwa wale ambao wameaga, ndugu yangu akiwa mmoja wao, na pia vile vile tunaomba usaidizi wa yule ambaye anahisi kwamba anaweza tusaidia.
Miili ya waliouawa inahifadhiwa KNH kusubiri uchunguzi zaidi.
Na kuna vijana ambao walisuspektiwa kwamba ndio walifanya hiyo kazi na hiyo mauaji na walitoroka, but serikali inaendelea kufanya kazi yake.
Wakati huo polisi kituoni Kabete wanakusanya ushahidi zaidi ikiwemo picha za CCTV za kuwasaidia kukamata wahusika. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, shirika la kutetea haki za binadamu la kimataifa Amnesty limeelezea wasiwasi kuhusiana na uhuru na haki kwa uchaguzi mkuu nchini Tanzania chini ya siku 10 kabla ya uchaguzi kufanyika. Shirika hilo haswa likielezea kusitishwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu hususan kwa wagombea wa upinzani, watetezi wa haki pamoja na wanahabari.
Siku 9 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini Tanzania, shirika la kutetea haki za kibinadamu Amnesty International sasa linasema kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika taifa hilo. Ukiukwaji huo ukilenga pakubwa wagombea wa upinzani na wafuasi wao, kando na vyombo vya habari na watetezi wa haki.
We are seeing a wave of terror. We've seen unlawful killings happening in the country. We've seen disappearances of opposition leaders. We've seen disappearances of even very senior officials like a former ambassador of Tanzania to Cuba. We have seen closure of media outlets. We have seen closure of other online platforms.
Katika kikao maalum kilichotoa ripoti ya shirika hilo la Amnesty International jijini Nairobi, visa vya watu kupotea na kupatikana wameuawa, wengine kutekwa na wakuu wa upinzani kunyanyaswa vinaendelea kutia wengi hofu katika uchaguzi huu wa wiki ijayo.
Tanzania election in 2025 creates a worrying trend in the region, a worrying trend that an opposition leader can be arrested, jailed, and trial goes on to elections. A worrying trend that any foreigner that wants to travel to the country for trial observation, for solidarity, can be arrested, can be prevented from coming into the country and tortured, as we saw in the case of Boniface Mwangi and Agatha Atuhaire.
Shirika la Amnesty likisikitikia mahangaiko ya wapinzani wakuu wa Rais Samia Suluhu katika uchaguzi ujao. Hata kabla ya kuchapisha ripoti hii, shirika hili la Amnesty linasema kuwa barua walizoandikia wakuu wa serikali ya Tanzania kupata majibu zingali kujibiwa, wakiwa na wasiwasi pia kuhusu uhuru na uhaki wa uchaguzi huu.
And in the country, of course, there is a lot of worry and anxiety building up ahead of the election. Election seasons are usually an opportunity for citizens to renew their citizenship through voting and voting for the leaders that they want. But also it is an opportunity to put to account their leaders. But we are seeing this has actually been almost denied because of the disqualification of the major candidates of the opposition. So the elections proceed with the ruling party going into the election virtually unchallenged.
Tanzania inaelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba. Luhaga Mpina na Tundu Lissu wa chama cha Chadema wakizuiliwa na tume ya uchaguzi kufuatia kesi zinazowazingira. Wito sasa ukitolewa kwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kote ulimwenguni kuingilia hali hii ili kuimarisha demokrasia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan wakati huu wa uchaguzi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Tukiingia michezoni ni kwamba wana michezo katika mtaa wa Githunguri na shule zilizoko katika sehemu hiyo wamemsherehekea mwalimu wa mchezo wa taekwondo Ndung'u Ng'ang'a kuwa ni shujaa wao. Ndung'u mwenye miaka 73 amefunza mchezo huo kwa zaidi ya miaka 35 na kuwasaidia wachezaji wengi kung'aa na wengine pia kufuzu kuwa makocha. Shule ya Maifin eneo la Utawala ni miongoni mwa zile zilizonufaika kutokana na mafunzo yake. Ametoa wito kwa wazazi kutumia mchezo huo kusaidia nidhamu za watoto wakati wa msimu wa likizo.
Pale tazama, angalia maneno, angalau kick moja.
Ndani ya sports unaepuka vitu. Tunataka kurudisha watoto wetu na vijana wetu pamoja, ili wakati shule imefungwa msimu huu mrefu hivi, wasiwe na mambo zingine za kufanya huku kama uvutaji wa bangi, unywaji wa dawa za kulevya na mambo zingine zile mbaya mbaya ambazo zinashikwa na watoto wakati weko likizo. Juu inaonekana michezo kwa government schools zimeenda chini sana. Waruhusu hata mchezo wa taekwondo na michezo ile ingine iweze kufanyika katika hizo mashule, ndio wawe katika level moja na shule hizi za private.
Vipawa kwa spoti imekuwa nguzo kuu kwa hii shule na watoto wamekuwa wakifurahia. Leo ilikuwa siku ya kuwasherehekea, ndio sababu tunawapatia zawadi tofauti tofauti kwa ile kazi nzuri wamekuwa wakifanya kutoka mwanzo wa hii mwaka mpaka sasa.
Tunakutana na mashule ambayo yako na majina.
Ananiambia babu yangu kuhusu kisa cha mtoto mmoja na baba yake. Samahani. Mtoto alipoamka asubuhi akamwambia baba, baba, jana usiku niliota mimi na wewe tuko mbinguni. Tukaambiwa kila mtu aandike dhambi zake huku duniani. Babake akamwambia halafu? Kijana akaanza kutabasamu. Akasema, tulipokuwa tukiandika dhambi zetu, wewe ukaitisha karatasi zaidi, maana dhambi zako zilikuwa nyingi. Baba akacheka akasema, awachana na mambo hayo ya ndoto, hizo ni ndoto tu. Ya tafakari hayo.